Kunapokucha unaona ni afadhali ya jana. Kila kunapokucha unaona ni kama ndo kwanza unaingia kupotea kabisa. Kila kunapokucha ndo unaona maadui wanazidi kuongezeka kwa ajili yako. Sikiliza, kila asubuhi ya leo nakuletea habari njema. Yuko mmoja tu wa kumwamini na kumtegemea. Yuko mmoja tu, yeye huyo ambaye hata chuma kwa majani tu kiliweza kuelea kwenye maji. Huyo ndiye atakayeweza kuyafanya yaelee tena maisha yako. Oh, uchumi wako ukapate kurejea tena, amani kwenye ndoa yako ikapate kurejea tena. Hata kama kuna watu wamekuhesabia siku kwamba hawezi kufika mwezi wa tano, ndoa itakuwa imesambaratika, watoto wako watasumbuka. Sikia nikwambie, yuko Mnazareti atakayesimama kwa ajili yako, yuko Mungu atakayesimama kwa ajili yako. Hata kama wako watu unaona siku zimeisha za kuishi, hazijaisha. Kama hujui, kama uliza Ezekiel. Hezekia alikuwa amekufa kabisa, lakini alipomheshimu Mungu, alipoweka zamana kwa Mungu, Biblia inasema alitumwa Isaya akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, ukitengeneza iko ofa inakuja. Oh, Yoshua Ezekieli, Biblia inasema akageukia ukutani akamlilia Mungu. Alipomlilia Mungu akasikia tangazo, Hezekia, nimekuongeza ofa ya miaka 15 mingine ya uhai. Bwana akakuongeza na wewe ofa pale ambapo unaona umekata tamaa, acha kukata tamaa. Yuko Mungu aliye hai, yuko yeye ambaye anajua thamani yako. Sikia, juzi nilisema wengine unaweza ukajikuta hata sisi wachungaji wenu leo tuko mbali na ninyi. Isikusumbue kuwa mbali na mchungaji. Wewe furahi tu kuwa karibu na Yesu, furahi kuwa karibu na Mungu asina kikomo, maana yeye hana mwanzo wala mwisho wake haujulikani. Maana yake maisha yako yanakuwa salama ukiwekeza kwa Bwana zaidi. Haleluya jamani, haleluya. Wewe angalia, kwa nini wewe uendelee kulia machozi? Huyu mtu alipoona chuma kimetumbukia akalia. Alipolia mtumishi anasema, akamuuliza kiko wapi? Anasema kimetumbukia hapa. Akakata tai akarutupa pale, chuma kikaelea. Haleluya! Vitu vya ajabu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiwa mdhamini wako, hata adui angekuja na wanasheria kiwango gani, hata angekuja na mashtaka kiwango gani, yeye atasimama kwa ajili yako, yeye atapigana kwa ajili yako, yeye atapangua kesi zote. Ndiye aliyepangua kesi zote tulizoshtakiwa na adui kwa ajili ya msalaba. Pale msalabani akatangaza imekwisha. Oh, Mungu akakutangazia uhuru sasa. Bwana akakutangazia uhuru sasa. Kila mahali ulipokuwa kwenye mateka, kila mahali ulipokuwa umefungwa, Bwana kaondoa hiyo minyororo, minyororo ya magonjwa. Kuanzia leo Bwana karejesha uzima mpya, Bwana karejesha maisha mapya, Bwana karejesha amani mpya. Hata kama wako watu, hata wengine wanaogopa kukusalimia kwa sababu wajua utaanza kulia. Oh, usihangaike.